Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tungeomba radhi kutokana na muda, kibali chetu mwisho saa 12, na hivyo kwa kuheshimu madaraka na mamlaka yaliyotupa hicho kibali, ili swali litakuwa la mwisho. Kwa hiyo kama watu wengine tutakuwa na jazba za maswali, nafikiri walimu tunao hapa, tunao muda baada ya swalati, inshallah tutakuwa tutaendelea kubadilishana mawazo, au sio? Lakini ili tulijibu kwa hali hii ya kwamba neno kusulubishwa kwa mujibu wa lugha ya Kiarabu sio kuwambwa juu ya msalaba. Neno kusulubishwa linatokana na neno sulbi, ambao mzizi wake au wanaita Waarabu aslul kalam ni swalaba. Swalaba maana yake ni mfupa, na hili limetumika mara tano ndani ya Qur'an tukufu, mara tatu likitumika kama adhabu maalumu ya kifo katika sura ya Al-A'raf, la uqatianna aydiyakum wa arjulakum min khilafi wala usulibannakum ajmain. Neno swalaba limetumika, nitawakateni miguu na mikono yenu kwa kuitofautisha na nitawasulubisheni nyote. Kwa hiyo kitendo cha kukatwa miguu, mikono na miguu na kusulubishwa ni adhabu maalumu ya kifo iliyokuwa inatumika na Mayahudi wa zama za kale. Wanasema special death punishment, au zamani walikuwa wakiita capital punishment, yani adhabu kuu kuliko zote. Lakini pia swalaba limetumika mahala pengine mara mbili kuashiria mfupa, uti wa mgongo, katika sura ya Tariq, falyandhuri linsanu mimma khuliq khuliqa min ma'in dafiq yakhruju min baini sulbi wataraibu. Mwanadamu ajiangalia ameumbwa kutokana na nini? Ameumbwa kutokana na maji yaendayo kasi yanayotoka baina ya mfupa wa uti wa mgongo na mbavu. Sulbi ni uti wa mgongo, wataalamu wanaita spinal cord. Ukivunjika huo ndio lazima ufe, hakuna njia yoyote ya kupona. Lakini pia katika sura ya 4, surati Nisa, inataja wahalailu abnaikum alladhina min aslabikum, na mmeharamishiwa kuoa wake wa watoto zenu waliotoka katika mifupa yenu, yani katika uti wa mgongo. Kwa hiyo sulbi ni mifupa. Ni hata Mtume sallallahu alaihi wasallam alipopigwa mawe kule Taif, walipomjia malaika kumuuliza tuwafanye nini, akasema asa an yakhraja Allahu alladhina amanu min aslabihim, kwamba huenda Mungu atatoa waaminio katika mifupa yao wale. Kwa hiyo aya inaposema wama kataluhu wama swalabuhu, inakataa kumuua kwa njia yoyote, lakini pia inakataa hata pale msalabani walipomweka hakufa. Lakini pia kwa maana ya ndani zaidi, wama kataluhu wama swalabuhu ni kwamba hawakumuua wala hawakumvunja mfupa wake, na hili lilielezwa katika Zaburi. Inasema mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana humlinda nayo yote, hata mfupa wake hautavunjika. Kwa hiyo maswalabuhu, kama ilivyo maana ya neno swalabu ni kuvunja mfupa, kuvunja uti wa mgongo, basi hiyo ndio inamaanisha. Lakini kuwambwa msalabani ukatoka mzima, huambiwi kwamba umesulubishwa. Sawa sawa na mtu aliyenyongwa halafu akapona. Haiwezekani, kunyongwa ni lazima ufe. Kama ulinyongwa ukatoka mzima, wakakosea kwa bahati mbaya, umezuga pale, ukaenda kukurupukia mchwari huko, unachukuliwa unanyongwa tena. Maana ndio sheria ya kinyongo hiyo. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.